Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninakuhusia kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu katika mwendelezo wa darasa zetu chini ya unwani al-i'tiqadu as-sahih, itikadi sahihi. Tuko mada nambari 13, al-imanu bil kutub, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huu ni msingi katika misingi ya imani mikubwa kabisa. Tutataja nani mwanzoni hapa takwa la kiimani katika kipengele hiki. Kwa nini watu wametakiwa waamini vitabu? Lakini tutaje takwa la kiimani katika nguzo iliyopita, al-imanu bil malaika, kuamini malaika. Ni ili watu wawe na taarifa juu ya ukubwa wa wigo wa ufalme wa Mwenyezi Mungu Jalla waala na utukufu wake na ukubwa wake kupitia viumbe vyake ambao ni almalaika. Kadhalika ni mtihani kuwatahini viumbe wanadamu na sayansi zao na teknolojia zao. Wanatakiwa waamini kitu ambacho wao hawawezi kukiona hata kwa vifaa vyao. Kwa hivyo Allah Jalla waala anawatahini kiimani na nini kiutiifu. Je, wataamini na kumsadikisha Mwenyezi Mungu Jalla waala na Mtume sallallahu alaihi wasallama na vitabu juu ya taarifa ya hawa viumbe ambao kwa mfano unaambiwa wako kuliani kwako na kushotoni kwako, au wanahudhuria katika darasa msikitini au kama mahala ambapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatajwa. Ama takwa la kisheria la kidini katika hiki kipengele cha al-imanu bil kutub, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wanadamu kutahiniwa kiimani, sababu Allah kama alivyowatahini wanadamu kuwaambia watende matendo fulani na waache matendo fulani, kadhalika amewatahini kuwaambia waamini kitu fulani. Kwa hivyo nguzo za imani ziko sita. Ya tatu ni al-imanu bil kutubi, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Takwa la kiimani katika, au tuseme katika matakwa ya kiimani katika kipengele hiki, kwa sababu hatutoi maelezo tukafunga. Wama utitu min alilmi illa qalilan, mmepewa ilmu ndogo. Katika matakwa ya kiimani katika kipengele hiki ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala ni mwenye hikma, hafanyi mambo kiholela hovyo hovyo bila ya mpangilio. Maneno haya na munasaba gani na al-imanu bil kutub? Ni kwamba Allahu Jalla waala alipowaleta wanadamu duniani hakuwaacha wasambae tu kwamba wanajisambalia tu, hawana mwongozo wote wala maelekezo wala maksadi, maksudio. Wameletwa tu basi ili mradi wameletwa. Ndio Mwenyezi Mungu Azza Jalla akasema katika Qur'ani, ikiwa wanadamu wataitakidi kwamba Allah amewaleta wanadamu duniani na akawaacha tu kiholela, watakuwa wamemdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya inayomvunjia heshima. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema, ma qadarullaha haqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay'in qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa. Hawajamuheshimu Mwenyezi Mungu Jalla waala wanadamu makafiri pale waliposema Allah hajaleta vitabu bwana. Yani wanadhani tu kwamba wako tu duniani wanakula ugali na maharage, wanaenda huku na kule, hakuna maelekezo yote, Allah amewaacha tu kiholela. Hebu imagine mtu ambaye anaaminiwa aende shuleni, mkuu wa shule au kiongozi yote, akaenda akawachukua wananchi, akaenda akawachukua wanafunzi, akawapakia kwenye gari, twendeni twendeni, akawabeba akawapeleka mahala fulani, akawateremsha, akaingia mitini. Hakuwaachia maelekezo yoyote. Kwa nini umetuleta hapa? Asiwaambie tutaishije, asiwaambie. Huo ni mushkeli. Huyu mtu hiyo ni kasoro hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametakasika na kasoro hiyo, Amewaleta wanadamu duniani kwa malengo na akawaletea vitabu vinavyowaeleza kwamba wameletwa kwa malengo na malengo hayo ni yepi na wayafanyie kazi kwa namna gani. Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz anasema yajibu al-imanu ijmalan, anasema katika risala yake ni wajibu kuamini kwa ujumla bi anna Allah subhanahu, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu qad anzala kutuban ala anbiyaihi wa rusulihi, ameteremsha vitabu kwa manabii wake na kwa marasuli wake, libayani haqihi wa da'wati ilaihi. Vitabu hivyo ni kwa lengo la kubainisha haki yake, na hii ni nukta ya msingi, yani wajue kwamba vitabu hivyo vina munasaba na Mwenyezi Mungu, ili yale yatakayosemwa wayape uzito kuwa yamesemwa na muumba wao. Allah ameleta vitabu vibainishe haki yake Mwenyezi Mungu Jalla waala na vilinganie viwaite watu kwake yeye Mwenyezi Mungu Jalla waala. Qala Taala, Mwenyezi Mungu anasema laqad arsalna rusulana, kwa hakika tulileta mitume wetu. Angalia umuhimu wa Mwenyezi Mungu Jalla waala kulielezea jambo hili, kutoa taarifa hii kwa hakika, tena anaitilia mkazo na anajieleza kwa, anaipresent katika lugha ya kujitukuza, arsalna, sababu Allah akitumia neno sisi huwa anajitukuza na kujiadhimisha. Laqad arsalna rusulana bilbayinati, tumepeleka mitume wetu, tumesendi mitume kwa ajili ya kubainisha na mambo na sheria yenye kubainisha au mafundisho yenye kubainisha. Wa anzalna ma'ahumul kitab, na tukawateremshia hawa manabii vitabu, wal mizan, na mizan. Hii wau la atfi hapa, wal mizani ni wau, ni atfu bayani. Tumeteremsha vitabu na mizani, yani hivyo vitabu ni kama mizani mfano wake ya kupimia. Liyaquma nasu bilqist, ili ni wanadamu waishi kwa uadilifu. Uadilifu ni kila mmoja kusimama katika position yake, asije akaenda kusimama katika position ya mtu mwingine. Uadilifu ni kila mmoja ashike chake, asije akashika chake na cha mwingine, au akaacha cha kwake akaenda kushika cha mwingine. Kila mtu akae haki, achukue haki yake, mwenye haki apewe haki yake, na asiyo na haki aambiwe hiyo si haki yako. Huo ndio uadilifu. Kwa mfano hivi vitabu vimeelezea katika masala ya ndoa, mathalan mwanamume, kati ya mume na mke, hawa tunasema Kiswahili wameoana, na lugha hii ni fasaha, wameoana, lakini ndio wameoana, wanaishi kwa mwongozo gani? Nani chifu wa nyumba? Nani king, the king katika hiyo ngazi ya familia? Nani mkubwa? Nani mwenye kauli ya mwisho? Wakivutana katika maslahi, nani anayekata kauli? Ni nani kiongozi? Ni nani anabeba jukumu la ulinzi? Nani anabeba jukumu? Taban mwanaume na mwanamke wanatofautiana katika maumbile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaleta sheria kila zinazoelekeza kumweka kila mmoja katika position yake. Wanadamu wakiwa wanajua kwamba wameumbwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na wamepewa sheria na wameletewa sheria, wataishi katika sheria hiyo. Siku wakilegalega na wakitetereka na wakiteta na wakagombana, ni rahisi kuja kuwarudisha kwenye kitabu. Bwana wewe, kwa mujibu wa Qur'ani, wewe mwanaume umeambiwa utoe matumizi na hii ni makosa. Ingekuwa Qur'ani haijasema mwanaume anatakiwa atoe matumizi, angeweza kusema tu bwana, mimi nimeshatoa miaka miwili inatosha, na atoe na yeye miaka miwili tena. Lakini hapana, unatoa matumizi milele. Kwa sheria gani? Kwa sheria yule aliyekumba, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu. Masala ya ulinzi, masala ya kwenda kupambana na maadui. Usiwe mwanaume wewe unamwambia mkeo bwana, kuna kukurukakara kule nje, toka kaangalie, kachungulie. Wewe kaangalie wewe, kwa sababu wewe ndiye mlinzi, umepewa jukumu hilo, wewe ni watchman. Kwa hivyo, na mwanamke naye anaangalia watoto, anaangalia usafi wa nyumba. Mwanaume anaweza kufanya, lakini haya ni majukumu ya wanawake. Anaangalia usafi wa nyumba, anapika chakula, wanatumikiana. Huyu anatumika katika engo hii, mwanamke ni nyumbani zaidi. Waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Na wanaume wanakuwa wana majukumu yao magumu magumu ya ulinzi, ya kufanya kazi ngumu ngumu. Madereva wanaenda Kongo, wanaenda Zaire, wanaenda nini ndo Kongo huko, wanaenda Zambia, Wana shughuli ngumu ngumu, wanavunja makokoto, wanabeba zege, na wanawake wana majukumu yao ambayo nayo ni magumu, hata kama mnayaona ni kama malaini laini, lakini ni magumu mengine hata wanaume hawayawezi. Kila mmoja kawekwa katika position yake, mmoja ni mwenye kuamrisha na mmoja ni mwenye kutii. Kwa hivyo huo ni mfano wa kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameteremsha mizani. Sheria ni mizani. Imagine wanandoa ambao hawana sheria, wanaishi tu, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewekea sheria, wakavutana, alafu wakaenda kuwasuluhisha. Mwanamke mmoja amefuga makucha marefu, nilimuona mtandaoni, anafanya kipindi fulani, wakakomenti watazamaji wakamwambia, sasa unampikiaje mumeo, unamhudumiaje mumeo? Akapaniki, akasema, ninamhudumiaje? Si anajihudumia mwenyewe. Yani huyu hana sheria. Sheria ni kile anachowaza katika kichwa chake. Yule anajihudumia mwenyewe, anajipikia mwenyewe, na yeye anajipikia mwenyewe. Huyu anajifulia mwenyewe na huyu anajifulia mwenyewe. Hawakugawana majukumu. Sasa nani atamsafisha mtoto? Nani atamlea mtoto? Yule mtoto mchanga yule, baba ndo atahangaika naye, yeye aende nje kutafuta riziki, au mama ndo anahangaika naye? Ni nani kwa eji hii, ni nani anafaa zaidi kumwangalia mtoto kati ya baba na mama? Kwa hivyo ni msiba mkubwa ikiwa mwanadamu anadhani anaishi hapa bila ya sheria. Na kwa sababu ya udharura na umuhimu wa sheria na kanuni katika maisha, hata wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wamelazimika kutunga kanuni na sheria ambazo zitawaongoza. Hapa sizungumzii zimekuwa ni sahihi au sio sahihi, lakini naelezea kwamba ni jambo la kimantiki, ni maakul kwamba wanadamu ni lazima waishi chini ya mwongozo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora ya mwongozo ni ule mwongozo wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, wa anzalna ma'ahumul kitaba, tumeteremsha kitabu, wal mizan, na mizan, yani hicho kitabu ni mizan, liyaquma nasu bilqisti, ili watu maisha yao yasimame kwa uadilifu, sio kiholela, sio kwa dhulma. Waqala ta'ala, kana nasu ummatan wahida, watu walipoumbwa kwa mara ya kwanza walikuwa ni umma mmoja, yani wamesimama katika sawa. Ilikuwaje wasimame katika sawa? By nature. Nature, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewaumba wanadamu wako katika nature ya sawa. Ndio maana akasema hata hii dini imekuja kuhuisha nature iliyokufa ambayo imepotoshwa na imesahaulika. Kwa hivyo walikuwa ni umma mmoja, wakakhtilafiana, wakashika ndia zisizokuwa za sawa. Yani fil kalami hadhfun, kana nasu ummatan wahida fakhtalafu, yani fatafarraqu wa yani salaku subula ad-dalali, ba'dhum salaku subula ad-dalal fabaatha Allahu an-nabiyina. Mwenyezi Mungu baada ya kuwa wamepotea, walipoacha nature sahihi, Allah akapeleka manabii mubashirina, manabii wakaja na muongozo. Mubashirina, watakaofuata muongozo watapata mazuri duniani na akhera. Wamundhirina, watakaoacha muongozo watapata mabaya duniani na akhera. Wa anzala ma'ahumul kitab, Allah akateremsha pamoja nao vitabu bilhaqi, vitabu hivyo ni haki na vinakuja kusimamisha haki, liyahkuma baina nas, ili vitabu hivi vihukumu baina ya watu, fi makhtalafu fihi, katika yale waliokhtilafiana. Hili neno la mwisho fi makhtalafu fihi lina tafsiri lile neno lililoondoshwa, yani kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fabaatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirina wa anzala ma'ahum alkitaba bilhaqqi liyahkuma baina an-nasi fima ikhtalafu fihi. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakutaja fima ikhtalafu fihi hapo mwanzoni ili maneno yasijikariri. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni fasaha. Kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja, wakapinda wengine. Fabaatha Allahu nabiyina, Allah akaleta manabii mubashirina wa mundhirina, wakiwabashiria kheri na kuwaonya. Wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaq, akateremsha pamoja na hawa manabii vitabu kwa haki, liyahkuma baina nas. Hivi vitabu hivi vimeletwa viwe ni sheria. Jamani, kuna sheria ya mirathi, kuna sheria ya wanandoa, Namna ya kuoa, namna ya kuacha, namna ya kukaa eda, namna ya kulea watoto, haki ya watoto juu ya wazazi, haki ya wazazi juu ya watoto. Msipeleke mambo kiholela. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kama ninyi hamjui wakupeni maelekezo. Kwa hivyo usifanye jambo lolote katika maisha, uliza maelekezo ya dini yanasemaje, waulize wale ambao Allah amewafadhilisha kwa kuwapa nafasi hii. Wanuminu ala sabili tafsil. Kwa hivyo tunaamini kwa ujumla kwamba Allah ameteremsha vitabu ili viongoze wanadamu, na tunajua na tunaamini kwa ufafanuzi bima sama Allahu minha, vile alivyovifafanua kwa kuvitaja, kataurati, kama vile Taurati, wal Injili na Injili, wazaburi na Zaburi, wal Qur'an. Taurati imeteremshwa kwa Nabii Musa, Injili kwa Isa, Zaburi kwa Daudi, Qur'ani kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na akataja vitabu vingine, suhufi Ibrahimu wa Musa. Wal Qur'anul Karim, na Qur'ani tukufu, huwa afdaluha wa khatimuha, ndio kitabu kilicho bora kuliko vote, na ndicho ambacho kimehitimisha vitabu vilivyotangulia. Wa huwa almuhaiminu, na ndicho kinachohukumu alaiha vitabu vingine. Walmusaddiqu laha, na kinasadikisha vitabu vilivyotangulia. Yani hatutapokea sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama fundisho lolote katika vitabu vilivyopita ila liwe limeafikiana na Qur'ani. Kama likuafikiana na Qur'ani tunaacha, hatukanushi wala hatuthibitishi. Kama halijapingana na mafundisho ya Qur'ani, alikuja katika Qur'ani tunaliwacha, hatulichukui, lakini tunachukua yale ambayo Qur'ani imesadikisha kwamba ni haki. Wa huwa alladhi yajibu ala jamii al-umma ittiba'uhu, wajibu wa kufuata. Yani vitabu hivi vina manake, hapa kuna swali la msingi. Nini maana ya kuamini vitabu hivi? Vinafanyiwa kazi? La, unasadikisha tu kwamba Allah alileta vitabu, lakini vimefanyiwa kazi vitabu hivi kwa awamu, kila kitabu kwa awamu yake. Wakati imekuja Taurati ilisimamisha kufanyiwa kazi Zabur, ilipoteremka Injili imesimamisha kufanyiwa kazi Taurati ila yale yaliyobakishwa. Ilipokuja Qur'ani imesimamisha kufanyiwa kazi vitabu vyote ila yale mafundisho yaliyobakishwa. Kwa hivyo wakati tulionao ni wakati wa kitabu cha mwisho cha Qur'ani, na ambacho ni kitukufu kuliko vitabu vyote. Kimekusanya sheria zote zinazotakiwa ambazo ni nzuri katika sheria zilizotangulia, ambazo ni nzuri na zinafaa kwa wakati tulionao, na zile zilizopitwa na wakati zimefutwa na Mwenyezi Mungu Jalla Waala kwa uteremsho wa Qur'ani. Kwa hivyo akasema, wa huwa alladhi yajibu ala jamii al-umma ittiba'u, Qur'ani ndio kitabu ambacho ni wajibu kwa umma kukifuata, wa tahkimuhu, na kukifanya kuwa ndio hakimu, maa ma sahat bihi as-sunna. Kitabu hiki kinakwenda sambamba na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake na mafundisho yake, maneno yake, kauli zake, matendo yake, maneno yake, matendo yake na yale yaliyofanyika Mtume akayapitisha. Lianna Allah subhanahu ba'atha rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan, hali ya kuwa ni mtume, ila jamii thaqalaini, kwa viumbe wote wanadamu na majini. Wa anzala alaihi hadha alquran, na Allah akateremsha Qur'an hii liyahkuma bihi bainahum, ili mtume ahukumu kwa Qur'an hii baina ya viumbe. Waja'alahu shifaan, na akaijalia Qur'ani ni ponyo linalotibu itikadi, tabia, viwiliwili. Wa shifaan lima fi sudur, ni ponyo la yale yaliyomo katika vifua vyao. Watibyanan likulli shay'in, na Qur'ani inabainisha kila kitu katika mwongozo. Wa hudan wa rahmatan lilmu'minin, na ambaye ataifuata atakuwa amepata mwongozo, na akifuata mwongozo atapata rehma za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na hii ni kwa waumini, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, na hiki ni kitabu ambacho tumekiteremsha kimebarikiwa, yani Qur'ani. Fattabi'uhu, basi ifuateni, wattaqu la'allakum turhamun, na mcheni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mkifanya hivyo mtapata rehma za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Waqala subhanahu, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, na tumeteremsha kwako wewe kitabu kikiwa kinabainisha kila kitu. Wa huda, na ni mwongozo, wa rahmatan, na ni rehma, wa bushra lilmuslimin, na kitabu hiki kinawabashiria kheri Waislamu. Waqala taala, na Mwenyezi Mungu akasema, Qul ya ayuha nnas, enyi waambie enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wote. Kuna watu leo wanasema mimi ni Mnasara, mimi ni Myahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huu ni wakati wake. La yasma'u bi yahudiyun wala nasrani, hanisikii mimi Myahudi wala Mnasara, thumma lam yu'min bi, kisha asiniamini mimi, illa kana min ahli nar, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Yani akifa hivyo atakwenda motoni. Kwa hivyo akamwambia, yani Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atangaze kuwaambia watu, inni rasulullahi ilaikum jami'an, mimi ni mtume ama ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wote. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, yule aliyenituma ni wake ufalme wa mbingu na ardhi. La ilaha illa hu, hapana muabudiwa isipokuwa yeye. Yuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha. Isa haabudiwi, Maryam haabudiwi, viumbe hawaabudiwi, masanamu hayaabudiwi, majini hayaabudiwi, muabudiwa ni Allahu Jalla peke yake. Ng'ombe haabudiwi. Kuna watu wanaabudu ng'ombe. Allah anayeabudiwa ni yule mwenye sifa ya kupeana uhai na kuchukua uhai. Faaminu billah, basi muaminini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi nabiyil ummi, na mtumewe nabii ambaye hakupelekwa shule, lakini amesoma kwa kudura ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, akabeba ilmu bila ya kupitia katika kanuni za kusoma na kuandika. Amesomewa na Jibril akahifadhi. An-nabiyil ummi alladhi yu'minu billah, huyu nabii anamwamini Mwenyezi Mungu. Muaminini Mwenyezi Mungu ambaye amemtuma nabii huyo, nabii mwenyewe anamwamini Mwenyezi Mungu, wa kalimati, na anayeamini maneno aliyoteremshiwa. Wattabi'uhu, na mfuateni huyo nabii, la'allakum tahtadun, kwa hakika mtaongoka. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathiratun, na aya katika mlango huu unaozungumzia kuletwa kwa vitabu na malengo yake, aya ni nyingi sana katika masala haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yale mazuri yake. Wa sallallahu wasallama baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.